Ufugaji bora wa sungura. Karibu mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Biashara. Leo hii tukijifunza ufugaji bora wa sungura na faida zake. Kabla hujaamua kufuga sungura, hakikisha ya kwamba umejitoa na una muda wa kuwahudumia mifugo hawa. Sungura wanahitaji uangalizi na hasa kwenye usafi, kwa sababu ni rahisi kwao kupatwa maradhi yatokanayo na mazingira mabaya na machafu. Kwa mwananchi anayetaka kuingia katika mradi wa uzalishaji sungura kibiashara, atambue kuwa mradi huu ni shughuli kubwa ya kiuchumi inayokuwa kwa kasi sana. Kama ulihitaji mradi wa kukufaa kiuchumi, huu wafaa sana. Ni shughuli ya kudumu kwako na hata kwa jamii yako. Sungura ni mfugo anayezaliana kwa kasi kuliko baadhi ya mifugo mingine. Huzaa kati ya watoto 6 hadi 10 kwa mara moja na hubeba mimba kwa wastani wa mwezi mmoja. Kuna aina mbili za sungura wanaofugwa hapa nchini Tanzania, nao ni New Zealand na California. Ufugaji wa sungura ni kitengo kidogo cha ustawi wa mifugo. Nyama ya sungura ni tamu sana na inalingana na nyama ya kuku. Hii ni nyama nyeupe ambayo haina mafuta ya rehemu, yaani cholesterol. Na hivyo wataalamu wa lishe bora huhimiza matumizi ya nyama ya sungura kwani ni bora kwa afya. Kwa minajili ya kuongeza uzalishaji wa nyama ya sungura na pia kwa mapato. Ni muhimu sana kuzingatia usafi. Kila siku jaribu kuondoa uchafu kama vyakula vilivyomwagika na kinyesi kilichoganda kwenye matandazio. Fagia na kubadili matandazio angalau mara moja kwa wiki. Manyoya ya sungura mzazi yasiondolewe, hii huonyesha kwamba anakaribia kujifungua watoto. Kuna aina mbili za mabanda ya kufugia sungura. Kwanza ni yale ya kuwafungia ndani muda wote bila kutoka nje, na pili ni ile ya nusu nusu, yaani wanakuwa na mabanda na wanaweza kutoka nje kwenye ua maalum. Katika aina zote mbili ni muhimu kuhakikisha hakuna upenyo wa kuruhusu panya kupita, kwa sababu huwa wanakula watoto wa sungura. Katika ufugaji wa ndani ya kupasa kuzingatia yafuatayo. Usitumie banda la kioo kwa sababu halina hewa ya kutosha na ni vigumu kusafisha. Sakafu ya nyavu za waya ni nzuri zaidi ili kuhakikisha hakuna sehemu zenye ncha kali inayoweza kuwaumiza sungura, kwani sungura wakiumia ni mpaka wapone wenyewe au uchinje, kwani hata ukitumia dawa za antibiotiki sungura hana uwezo wa kuzimeng'enya na kuisha mwilini mwake. Siku ukimchinja atabakia na dawa, na hata ukinusa nyama yake utahisi harufu ya dawa. Katika ufugaji wa nje wa sungura ni muhimu kuzingatia yafuatayo. Sehemu yote izungushiwe wavu wa kuku kuzuia panya kuingia na wanyama wengine kama paka, mbwa na mwewe. Sungura anakula vyakula mbalimbali kama nyasi, mboga mboga kama vile sukuma wiki, spinach, kabichi, karoti, mchunga, na pia unaweza kununua chakula halisi cha sungura kutoka maduka ya vyakula vya mifugo kwa sababu vyakula hivyo huwa na virutubisho vingi. Tunashauri sungura atunzwe vizuri na kupatiwa chakula bora maalumu chenye virutubisho, madini na vitamini, yani pellets, pamoja na majani makavu na mabichi kwa kipindi cha miezi 4. Baada ya kuacha kunyonya, ndipo atafikia uzito wa kuuzwa ambao ni kati ya kilogramu 4 mpaka kilogramu 5. Na sasa tufuatane pamoja hadi Mabwepande, manispaa ya Kinondoni, ili tukutane na mfugaji wa sungura akielezea zaidi shughuli anayoifanya.
Mimi naitwa Bwana Nehemia Nkotagu, ni mfugaji wa sungura. Niko maeneo ya Mabwepande na mradi huu nimeuanza kwa kushirikiana na kampuni ya TBCC, ambapo wao wanasaidia kwa kutoa mbegu bora. Tunapata mbegu bora, pia tunapata chakula pamoja na msaada wa madaktari kutoka katika kampuni ya TBCC. Na mfugaji huu kwa mimi nimeanza mwezi wa 7 mpaka saa hizi.
Tofauti iliyopo kati ya sungura na mifugo mingine ni kwamba kwenye upande wa sungura, kwanza kabisa naweza nikasema hawatumii madawa mengi, yani hakuna madawa mengi ambayo sungura huwa wanatumia kama mifugo mingine, mfano kuku au nini, hawana ule mzunguko wa madawa. Kwa hiyo hata nyama yao mara nyingi inakuwa ni nyama nzuri kwa sababu haina madawa, haitumii, haina madawa mengi, yani chanjo za hapa na pale hazitumiki. Alafu pia hamna magonjwa mengi sana ambayo yanawapata, kwa sababu mimi toka nimeanza kufuga mpaka saizi hakuna aina yoyote ya magonjwa ambayo yamewakuta mara nyingi, kwa sababu mara nyingi ni chanjo tu na ni chanjo na hakuna kingine ambacho kinakuwa kina nani mara kwa mara. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa pia hata mzunguko wa kwenye upande wa chakula, naweza nikasema kwenye upande wa chakula kuna advantage kwa sababu mara nyingi kama mtu unaweza kuwa na majani, kwa sababu anatumia majani, yani sio tegemei sana chakula cha dukani, natumia sana majani na mara chache mara kwa mara, mara moja moja unaweza kuwa unawapa virutubisho vya dukani ambavyo havina gharama kubwa. Kwa hiyo kwenye chakula pia ina save gharama, sio mbaya.
Je, wewe ni kijana unayetafuta ajira au chanzo cha kipato? Suluhisho la kudumu limepatikana. Ungana nasi katika kipindi hiki. Mimi msimulizi wako Hamisi Mbega. Nikukumbushe ndugu mtazamaji, kilimo ndicho kinachotoa ajira nyingi na kinachohusika sana na lishe yako. Lengo kuu ni kuhamasisha vijana ili kuongeza kipato na kuleta maendeleo endelevu kwa mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Lakini pia ili kutimiza lengo hili, mambo yafuatayo yanafaa kuzingatiwa. 1. Kuwashawishi zaidi vijana kujiingiza kwenye shughuli za kilimo na ufugaji. Kuelimisha watu kuhusu faida za kilimo cha biashara na ufugaji wenyewe. Kuwawezesha wakulima kupata masoko ya uhakika na kulima mazao ya biashara yanayohitajika zaidi sokoni. Soko linaweza lisiwe kikwazo kikubwa ikiwa wajasiriamali na wafugaji wa sungura wataunda umoja wao ambao utawasaidia kutafuta masoko na kufuatilia ufugaji bora. Katika kipindi hiki ambacho Tanzania inashuhudia uwekezaji mkubwa katika mafuta na gesi pamoja na madini mbalimbali, ni dhahiri soko litakuwepo kwa sababu watu kutoka mataifa mengine ni watumiaji wazuri wa nyama ya sungura. Kwa kufuga sungura hulazimiki kuacha kazi yako ya kila siku, na hata kama unafuga kiasi tu inakusaidia kupunguza gharama za matumizi ya nyumbani. Sungura jike lazima apandishwe siku 10 hadi siku 21. Baada ya kuzaa watoto wanaachishwa kunyonya baada ya kufikisha umri wa wiki 4. Hii inamaanisha sungura atazaa mara 7 hadi mara 8 kwa mwaka. Kwa kutumia hesabu hiyo, sungura jike kama ni mbegu nzuri atazaa watoto kati ya 50 hadi watoto 60 kwa mwaka. Idadi ya watoto watakaokuwa itategemea mama yao ni mzuri kiasi gani katika unyonyeshaji na jitihada zako katika kuwatunza. Ndugu mtazamaji, pia leo katika kipindi cha Kilimo Biashara utapata nafasi adimu ya kukutana na mtaalamu wa ufugaji wa sungura akielezea shughuli anazofanya kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Oscar Alphonse Mwacha, ni mtaalamu wa ufugaji wa sungura na tunafanya biashara ya ufugaji wa sungura kibiashara. Hivyo basi katika upande huu au tasnia hii ya ufugaji wa sungura kibiashara, tunaendesha hii project kwamba tukihamasisha watu waweze kufuga sungura kibiashara. Kazi hii nimefanya takribani yafika sasa ni miaka 2, na utaalamu huu nilipata nilipokuwa niko chuo cha kilimo na mifugo ambacho kilikuwa kinaitwa Pamoja Ebeneza, lakini baada ya kuhitimu pale Nilienda Nairobi, ndipo nilipopata utaalamu huu wa ufugaji wa sungura. Nilivyorudi nikawa nina harakati za kuhamasisha kwamba hasa jambo la kilimo na mifugo. Hivyo basi katika hizo harakati nikaja nikakutana na TBCC, yani Tanzania Business Creation Company. Kwa hiyo kwa mawazo yaliyokuwa yako TBCC na wazo ambalo nilikuwa nalo mimi, tukaunganisha wazo moja, tukaona sasa tuweze kuingiza hii project na tuweze kufanya nayo kazi. Kuna aina mbili za ufugaji wa sungura, kwa njia ya kisasa na ufugaji wa kawaida, ambapo tukizungumzia ufugaji wa sungura watu wengi wanajua kwamba hawa sungura wanafugwa ndani tu au katika eneo ambalo tunaweza tukaliita free range system, yani hawa sungura wanafugwa ndani na wale sungura wanachimba yale mashimo na kuzaa kule. Lakini sasa sisi tumeondoka katika ufugaji huo, tumeweka ufugaji wa kisasa zaidi, kwamba huyu sungura lazima akae kwenye keji yake, kila sungura tukiwa tuna malengo ya kuweza kuvuna kwa huyu sungura, yani wote tuweze kupata faida. Hizo faida zinapatikana vipi? Huyu sungura atumike kama nyama, huyu sungura kinyesi chake ambaye kwamba ni mbolea pia tuiweze kuikusanya na kuitumia, na pia mkojo huu wa sungura tuweze kutumia kama kiuatilifu ambacho hakina kemikali yoyote kwenye mboga mboga.
Mbolea inayotokana na kinyesi cha sungura ni nzuri sana kwa sababu haiwezi kuunguza mimea kama ilivyo kwa mbolea ya kuku. Kwa hiyo unaweza kuitumia shambani kutengeneza kilimo hai kinachotakiwa. Ndugu mtazamaji, zifuatazo ni baadhi ya sababu zinazoweza kushawishi ufuge sungura leo hii. Kuna soko la uhakika lililo tayari kuzaliana na kukua, kuuzika haraka, mimba kwa mwezi mmoja tu na kuzaa kipato cha uhakika na uendelevu. Gharama ndogo za uzalishaji na ufugaji kwa ujumla. Unahitaji eneo dogo tu kuliko ufugaji wa wanyama wengine. Ni mradi mbadala kwa walioteseka na miradi ya kuku, ng'ombe na kadhalika. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafanya juhudi kubwa katika kuleta maendeleo ya sekta ya kilimo na ufugaji. Hivyo basi, wadau mbalimbali ni vyema washirikiane na serikali katika kuboresha shughuli za kilimo na ufugaji nchini. Vijana ndio nguvu kazi ya taifa, hivyo wanashauriwa kuunda vikundi vya maendeleo ili iwe rahisi kwa serikali na wadau mbalimbali wa maendeleo kuwaunga mkono katika kujiletea maendeleo na kukuza uchumi wa taifa. Ndugu mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi cha Kilimo Biashara kinachokupa fursa wewe mkulima na Mtanzania unayetaka kuwekeza katika kilimo. Kuhusu soko la sungura, baada ya kukomaa, yaani miezi 4 hadi 5, mfugaji hana sababu ya kutofuga kwa kuhofia soko, kwani soko lipo, na kwa wastani sungura aliyetunzwa vizuri atakuwa na uzito wa kilo 3.5 mpaka kilo 5 na kilo moja huuzwa kwa shilingi 8,000. Sungura kabla ya kununuliwa hupimwa uzito na kiwango atakachokuwa nacho ndicho kitakacholipwa. Lazima mkulima anayefuga sungura kibiashara awe na mpango kazi wenye malengo yanayotekelezeka ili kuhakikisha kwamba daima anakuwa nao ili asipoteze soko lake. Soko la bidhaa za kilimo na ufugaji limekuwa changamoto kubwa nchini Tanzania. Leo katika kipindi hiki unakutana na mtaalamu wa masoko ya sungura akielezea zaidi shughuli anazofanya.
Kazi yangu mimi nahusika na kutafuta wateja kwa ajili ya kujiunga na mradi huu wa ufugaji wa sungura, na pia nahusika na kuuza nyama za sungura baada ya kuvuna kwa mteja. Sifa ya sungura tunawanunua ni awe na afya bora, ambapo kwanza anatakiwa awe na kilo 3 na kuendelea.
Na asiwe amedhoofika sana, na asiwe na magonjwa haya kama minyoo, magonjwa mengine ambayo yana fangasi, huwa akiwa na magonjwa hatumchukui. Na huyu sungura tukimchukua kwa mfugaji lazima tumpime kwanza, sababu huwa tunanunua kwa kilo. Kwa hiyo atapimwa pale mbele ya mfugaji naye atakuwa anashuhudia. Tukimaliza kumpima tutajumlisha zile kilo ambazo tulizokuta kwa sungura wote ambao anauza huyu mfugaji. Baada ya hapo tutamwandikia cheki kutokana na zile kilo tulizozikuta. Tunamwandikia cheki tutampa na tutachukua sungura hiyo tutaondoka nao. Baada ya kuondoka huyu mfugaji, tutafika sehemu kwenye shamba letu ambapo tutaweka sungura kwa ajili pia ya kufanyia uchunguzi kama wana magonjwa yoyote kwa ajili ya baada ya hapo kama atakuwa hana magonjwa tutamchinja, tutapeleka machinjio kwa ajili ya kuchinjwa. Tutamchinja kwanza, atakuja mtaalamu wa afya wale watampima, afu atatupa ruhusa ya kuendelea sana hayo machinjio. Tutamchinja, tukimaliza tutamfungasha yule sungura. Wapo ambao wanaenda kwa mteja akiwa fresh, na wapo sungura nyingine, nyama nyingine ya sungura tunaipeleka kwa mteja ikiwa imegandishwa. Hii inatokana na ile oda ambayo tulikuwa tumeipata kwa wakati huo. Walio fresh wanaondoka siku hiyo hiyo, waliogandishwa tutabidi tuwagandishe kwa ajili ya mteja atakapokuja kuchukua oda yake.
Wafugaji hukutana na changamoto mbalimbali kama ndugu Nehemia anavyotanabaisha.
Changamoto ambazo nimekutana nazo mpaka sasa, hakuna changamoto nyingi sana, kwa sababu sungura hawahitaji chanjo nyingi, hawahitaji madawa mengi, hawahitaji naweza nikasema hawahitaji tiba nyingi sana. Sana sana wanahitaji chanjo moja tu ambayo huwa inafanyika baada ya miezi miwili. Kila baada ya miezi miwili kuna chanjo ya minyoo. Na mpaka sasa kilichonifanya nianze mradi huu ni kutokana na uzalishaji, yani kutokana na biashara yenyewe, mfumo wa biashara yenyewe jinsi ilivyo. Ni biashara mpya, lakini kwa jinsi biashara ilivyo ina faida kubwa, kwa sababu sungura unapokuwa naye, yani unapoanza kufuga sungura mmoja ni kila baada ya mwezi, kila baada ya mwezi wanazaa, kila baada ya mwezi mmoja wanazaa. Kwa hiyo mimi nilianza na sungura 15, lakini baada ya miezi kama miwili nimeweza kupata sungura watoto 50, 54 nadhani mpaka saa hizi, na bado wengine wana mimba na bado uzalishaji unaendelea. Kwa hiyo ina faida kwa sababu hii biashara tumefanya na TBCC ni kwamba wao wanakuhakikishia soko. Kwa hiyo unapofanya uzalishaji unapokuwa mkubwa, na ndio faida ya jinsi inavyoongezeka, kwa sababu unakuwa na uhakika wa soko.
Changamoto kubwa wanayokutana nayo wafugaji katika ufugaji wa sungura ni wafugaji kushindwa kuzingatia maelekezo wanayopewa na wataalamu na kutoweka kwenye matendo yale wanayojifunza kwenye mafunzo ya ufugaji bora wa sungura. Na tatizo jingine ni kutozingatia usafi na utumiaji wa madawa ya matibabu ya sungura kama wanavyoelekezwa na madaktari wa mifugo.
Uangalizi bora una umuhimu sana katika ufugaji wa sungura kwa sababu ya kuweza kufanya huyu sungura ambaye ni kiumbe aweze kuwa katika mazingira salama na safi, asipate magonjwa au maradhi yoyote yale mengine. Sungura wana aina kama tano ya magonjwa. Ya kwanza ni diarrhea, ambaye dalili yake huyu sungura hatatoa kinyesi, ambapo kama kawaida yake kinyesi kiko kama punje punje, basi itakuwa ni majimaji, ni kuharisha. Swala lingine, huyu sungura anaweza akasumbuliwa na pneumonia, ambapo huu ugonjwa hasa hasa unashambulia maeneo ya mapafu. Sasa utaonaje kwamba huyu sungura, tukitaka kugundua kwamba ule ugonjwa, basi ni lazima sasa zile dalili tunaziona baada ya kumfanyia postmortem, yani huyu sungura kifo kiwa kimetokea, tukimpasua basi tutakuja kuangalia maeneo ya mapafu, tunakuta dalili za ule ugonjwa.
Ugonjwa mwingine unaosumbua sungura ni inaitwa enteritis diarrhea, na hii inawasumbua sana sungura wakiwa na umri kati ya mwezi mmoja mpaka miezi miwili, na yenyewe inakuwa na dalili zile zile kama za kuharisha. Na ugonjwa mwingine kwa sungura, wanasumbuliwa sana na kitu kinachoitwa mange mite. Mange mite huu ni ugonjwa unaosumbua sungura, na huyu sungura dalili zake zinakuwa ni kama ana ukurutu ukurutu, hasa kwa wale ambao wanafuga sungura. Hili ni jambo ambalo wanaweza wakaangalia wengi wao sana, watawakuta sungura wao wakiwa na kama ukurutu, hasasa maeneo ya pua na maeneo mengine ya miguuni. Basi ukiona hivyo, basi jua hilo ni tatizo kwa sungura. Na pia hawa sungura husumbuliwa sana na minyoo, ambapo hii minyoo inaweza kuwa ni minyoo ya tumbo au minyoo ya ngozi.
Kuna wakati meno ya mbele ya sungura hukua sana na kusababisha usumbufu wakati wa kula. Tafadhali waone wataalamu ukiona meno ni marefu zaidi na yanahitaji kupunguzwa. Dalili kuu ni sungura kushindwa kula kwa zaidi ya masaa 12. Vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa. Hivyo wanashauriwa kuunda vikundi vya maendeleo ili iwe rahisi kwa serikali na wadau mbalimbali wa maendeleo kuwaunga mkono katika kujiletea maendeleo na kukuza uchumi wa taifa.
Katika ufugaji ukitaka kufanya ufugaji mzuri ni lazima uwe na banda bora. Unaona, na banda bora ni kama mnavyoliona hapo, ni banda ambalo linakuwa lina mfumo ambao unasaidia katika usafi. Yaani lazima kuwe na usafi katika kunavyowatunza, hawawezi wakakaa pamoja na uchafu. Kwa hiyo banda linavyotengenezwa linatengenezwa kisasa na linakuwa linasaidia katika usafi ili wasiweze kupata magonjwa mbalimbali.
Hapa nina sungura na nipende kueleza juu ya huyu sungura, faida zake na nini tunapata kwa huyu sungura mpaka tukawa na project ya ufugaji wa sungura kibiashara. Huyu sungura tunaweza tukatumia kama kitoweo baada ya kuchinjwa, na pia kitu kingine tunachoweza kupata kwa sungura ni kinyesi chake ambaye ni mbolea, na ni mbolea yenye kiwango kikubwa cha NPK ambacho kinafanya udongo uliokufa kabisa na kuwa katika uhalisia wake, yani narudisha ule udongo uliokufa kuwa katika udongo ulio hai kutokana na mbolea ya sungura, kwa kuwa kinyesi chake au mbolea yake ina kiwango cha juu sana cha NPK. Na pia kwa kupitia huyu sungura, mkojo wake ambaye tunaweza tukauvuna, tunatumia kama kiuatilifu kwenye mboga mboga, kwenye mboga mboga na hata mashambani. Inazuia sana magonjwa kama ya bacteria wilt na flies, na kupitia ule mkojo unaweza pia ukatumika na wenyewe pia kama ni mbolea pia. Sasa huyu sungura chakula anachokula, anakula majani jamii ya hei ambayo tunaweza tukayaona hapa, hizo ni hei. Pia huyu sungura anakula jamii nyingine ya majani ambayo inaitwa Timothy grass, na pia huyu sungura anakula majani ya lusina ambayo ni haya hapa. Na pia huyu sungura kuna chakula chake kingine ambacho ni kizuri kinaitwa rabbit pellets, basi cha kumfanya huyu sungura atengeneze nyama zaidi na awe na nyama yenye ubora.
Kwa sasa hivi nyama ya sungura inahitajika kwa wingi sana, ambayo ukiangalia ni nyama nyeupe, na Baada kwa sisi bei tulionayo sasa hivi ya kununua kwa kuuza na kununua kwa wateja bado ndio hiyo ambayo tumeipanga sasa hivi, na inaweza ikabadilika kutokana na ule uhitaji wa nyama utakapotokea mbeleni huko, ila kwa sasa hivi bado niko hiyo hiyo ambayo tumeingia nao mkataba wa wafugaji. Kwa wafugaji nimewachangia, nimewezesha sababu wamepata ajira na kipato endelevu. Na kwa huyo na yeye kazi yake ni anakuwa anafuga tu. Hangaiki tena, ajihusishi tena kutafuta si masoko, nimeshafuga sungura si nitapeleka wapi? Hapana. Yeye anakuwa anafuga, sisi tunakuja kuchukua tunauza. Tunakuwa tunamsaidia katika upande ule wa masoko.
Vijana ni kundi muhimu kwenye maendeleo endelevu, na sasa tumsikilize ushauri anaotoa ndugu Nehemia kwa vijana hapa nchini.
Ushauri wangu kwa vijana katika ufugaji wa sungura ni kwamba wasiogope, wasiogope. Ni biashara ambayo inakuwa, ni biashara nzuri na vile vile ni nyama nzuri, kwa sababu nyama ya sungura ni nyama bora kiafya, ni nyama nyeupe, tunasema ni nyama nyeupe ambayo ina virutubisho vizuri sana, ni nyama nzuri na virutubisho bora. Na kwa sasa naweza nikasema vijana waingie katika biashara hii kwa sababu tuna makampuni ya kutosha, makampuni yapo ambayo yanaweza kusaidia hasa katika soko na pia katika kutafuta mbegu bora. Kwa hiyo waingie, yani wasiogope, waingie kama wajaribu kutafuta mtaji na waingie katika biashara hii, uzalishaji huu wa sungura, sababu ni uzalishaji ambao una faida na unalipa. Hakuna muda maalum katika ufugaji wa sungura. Ufugaji wa sungura unaweza ukaanza muda wowote. Ni ufugaji ambao unapokuwa na mtaji wa kutosha, unaweza ukaanza ufugaji wa sungura. Kwa hiyo hakuna muda wa kusema kwamba baada labda ni kipindi cha mvua, masika au muda fulani nianze kufuga au kipindi. Hapana, muda wowote unaweza ukaanza ufugaji kwa sababu kinachohitaji ni mtaji, ni mtaji, ni mtaji, uwe na mtaji wa kuanza ufugaji huo, na utakuwa nao basi unaweza ukaanza ufugaji muda wowote, kwa sababu ni muda wowote unaweza kuanza ufugaji na mambo yakaendelea vizuri tu.
Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki cha Kilimo Biashara, zifuatazo ni baadhi ya gharama za ufugaji bora wa sungura. Gharama hizi zinaweza kusaidia kukupa muongozo kwenye mradi wa ufugaji wa sungura. Gharama hizi zinaweza kubadilika kutokana na eneo moja hadi jingine. Ndugu mtazamaji, mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki ndugu Eric John, mimi ni msimulizi wako Hamisi Mbega, na kukumbusha usikose kutazama vipindi vyetu kila Jumapili saa 3 usiku na marudio ni Jumatano saa 6 mchana. Kwa heri kwa sasa, tukutane tena wiki ijayo.